ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا.
Hapa Mombasa kuna naweza kumuita shekhe ama naweza kuita bwana mmoja ambaye Alimamu al-Bukhari kwake yeye kitambara cha mkono,
بل هو كذاب أشر سيعلمون غدا من الكذاب الأشر.
Imam Bukhari kwetu sisi ni katika marejeo makubwa ya hadith na kitabu chake ni katika baadhi ya vitabu vinavyohifadhiwa na wanafunzi wetu. Isitoshe, tuna markaz kamili tumeiita kwa jina lake kwa namna tunavyomtukuza na kumwenzi. Lakini kwa dhulma, bwana huyu anasema shekh wetu anamfanya kama kitambara cha mkono.
ambaye ulama wote kwake yeye wa tasawuf ni vitambara vya mkono kwake yeye. Shekhe huyu mdomo wake kama shimo la choo ambalo ukilifungua huwa latoa harufu, bimaana hasimami sehemu yoyote kuzungumza ila hutukana.
والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا.
Harufu nzuri iliyoje inayotoka katika kinywa kinachozungumzia haki kutoka kwa Allah na kutetea sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam zisichafuliwe, lakini hataipata harufu nzuri hiyo mtu yoyote anayejifananisha na mdudu tuta beetle, bali itamwangamiza, kwani yeye amezoea kucheza na vinyesi na kusikia harufu mbaya.
Mwaka jana nilikwenda Umra, tulikuwa kuna grupu lingi la watu, tukaenda tukatembelea Badri, tukaeleza kuhusu masahaba waliozikwa Badri na wale walioandikwa maina yao pale, na kwamba katika ahlu Badri pana wengine wamezikwa Tarim Hadhramaut. Ukienda Zambal pale, ukiingia Zambal utapata pana ukuta pale kabla ya kwenda katika upande wa Yamin kwenda kukina al-Imam al-Faqih al-Muqaddam na wengineo, upande wa mbele utaona pale kuna ukuta pale, ule ukuta ndani yake umezikwa masahaba wa Badri takriban zaidi ya 40, takriban 70 wamezikwa pale ni ahlu Badri.
Kwa fadhila za Allah, baadhi ya wanafunzi wetu pamoja na Sheikh Abul Khattab Abdullah Humaid waliwahi kutembelea huko Tarim na wakaenda hadi maziara ya Zanbal kuhakikisha hayo majina na makaburi. Kilichobaki ikawa ni kusikitika na kumwombea hidaya yeye Abud na kuwaonea huruma wanaomsikiliza juu ya uongo wake, kwani hayo majina wala makaburi hayapo katika maziara hayo. Bali hakuna hata swahaba mmoja aliyezikwa katika mji mzima wa Tarim, na hilo limehakikishwa na wanafunzi wa Darul Mustafa pamoja na wakaazi wa Tarim.
Lakini tabu za watu hawa ni kama wale ambao tumeambiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, la yuqatilunakum jami'an illa fi quran muhassanatin au min wara'i judur ba'suhum bainahum shadid tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Yani hawawezi wakajitokeza wazazi hapa, sasa njoo bwana tuzungumze kilimo, huyu hapa huyu hapa, zungumza kupa nipa ni nikupe. Wao ni min warai hijab, nyuma ya pazia. Mtu akae tena akwambie bwana picha na video ni haramu, sura zake hazionekani, ni sauti isikike.
Darsa za masheikh wetu zipo waziwazi katika misikiti yetu na zinapeperushwa katika mitandao yetu yote bila picha zao wala za watu wengine wowote, kinyume na tohma za batili juu ya sheikh wetu. Uume wa kisawasawa na unaotambulika katika uwanja wa dawa, bali ndiyo katika jihadi ya zama zetu, ni kupambana na vipote vyote vya upotofu vyenye kuchafua dini hii tukufu katika mambo ya itikadi, ibada, shubuhat na shahawat. Na hiyo ndiyo katika juhudi kubwa inayofanywa na mashekh zetu wote kwa wazi kupitia dalili za kisheria, wala sio kwa kujificha au kumtusi mtu binafsi. Allah awahifadhi. Mashekh zetu wote hawaongei kwa hawa za nafsi zao, bali wanatumia dalili zilizothubutu katika Qur'an, Sunna na kauli za maulamaa waliostawi katika haki Pindi wanapojibu au kuweka bayana shubha yoyote ile katika dini hii tukufu na iliyokamilika.
يا